Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na msikilizaji mzuri, mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo, unaendelea kupokea ujumbe wa siri za ufalme wa giza unaopata zinazoletwa kwako kupitia chaneli yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias nikukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu iliyopewa kichwa cha habari ijue mipango mikakati ya kuzimu iliyoletwa duniani ili wanadamu waweze kuifanyia kazi bila wao kujua ya kwamba ni njia za kuzimu na mitego ya muovu, ili baada ya maisha yao waende wakachomwe moto pamoja na shetani. Katika utangulizi wa somo letu tulisoma Ufunuo, anasema adui ameshuka kwenu mwenye hasira, naye anajua ya kwamba, Ufunuo 12, ya kwamba anao wakati mchache. Ukiendelea kusoma mistari ya mwishoni anasema naye alipoona ameshindwa kupambana na yule mwanamke akaamua kufanya hasira na uzao wa mwanamke. Yaani kila mmoja anayeishi kwa kuzishika amri za Mungu au kufuata maelekezo ya Mungu, anayeita mimi ni Mkristo, huyo lazima apate shida kwa sababu kuzimu inapambana naye. Na tulipo katika masomo yaliyotangulia tumesema sio kila anayejiita Mkristo ni Mkristo. Mkristo ni yule tu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaposema katika roho, manake kwa imani. Kwa imani, hatumii kinyago. Ukiona dini yote wanatumia kinyago, sanamu, hata kama wakwambia ni sanamu ya Mungu, sanamu ya Yesu, hao sio Wakristo, ni wapagani. Tulisema kulikuwa na kundi kubwa la wapagani miaka ya 312 baada ya Kristo, ambalo hilo kundi la kipagani lilipatikana katika mji wa Rumi na maeneo mengine duniani. Ukisoma Waefeso sura ya 2 inasema wazi kwamba kumbukeni hapo zamani ninyi watu wa mataifa mlikuwa hamna Mungu duniani, isipokuwa Rumi 8 inasema isipokuwa wana Wayahudi ambao wao Yesu ametoka kwao, mababu ni wao ndio wenye maagano, wenye torati na Mungu wa kweli. Kwa hiyo dunia nzima waliabudu miungu, hiyo miungu baadhi ya wafalme baadaye walipo nani wakaanza kuweka ustaarabu wa sanamu kwa ajili ya kumbukumbu, ndio baadaye ukaingia upagani. Na baadaye miaka hiyo ya 312 baada ya Kristo BK, Mfalme Konstantino wa dola ya Rumi, tumejifunza katika somo la ikimbie ibada ya sanamu, utapata hiki kipande kwa undani zaidi. Leo tutaenda tu kulingana na somo la leo. Kwa hiyo akaamuru dunia nzima, kwa sababu wakati ule ilikuwa chini ya utawala wake, ijiunge na lile kundi dogo la Wakristo. Kwa walipojiunga, sababu wale Wakristo walikuwa ni wachache, alafu Mungu wao haonekani, basi wale wapagani wakasema, tazama ninyi Mungu wenu haonekani, sisi miungu yetu inaonekana. Maana walikuwa na miungu sanamu karibia za miungu 360 kulingana na siku za mwaka. Kwa akasema basi angalieni kwenye muongozo wenu ni watu gani wanafanana na miungu yetu, ili wapate miungu yetu iendelee kuabudiwa, lakini kwa kivuli cha watu wa kwenye Biblia. Ndio zile sanamu, si utasikia wengine wanaambia hii ni sanamu ya Yusu, ya Yosefu, si ni sanamu ya Mama Maria. Mama Maria anaitwa Malkia wa Mbinguni. Malkia wa Mbinguni ni pepo. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe ambaye unafanya ibada unasema si Malkia wa Mbingu si na nini, ujue unamwabudu pepo. Na hata kama ingalikuwa ni Mama Maria, mwanadamu yeyote aliyesaidia kazi ya Mungu ifike kwa wanadamu wa kizazi chake anaitwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi yeyote wa Mungu hastahili kuabudiwa, hata kuimbiwa tu. Achana na wale uliokuta sehemu fulani wanamwabudu, wanaimba mwanadamu wenzao wanasema bila wewe tusingefika hapa tulipo. Wanasema wewe, wanamuita wao ni Mungu, wanamuita baba, kwa ni mwanamke. Kwa hiyo ni vile tu Isaya 42 anasema watu hawa ni watu waliotekwa, wamekamatwa akili zao, wamefichwa kwenye magereza ya kipepo. Ndio maana hata mwanamke wanamuita baba na wanamwabudu. Lakini mwanadamu yote hastahili kuabudiwa wala kusifiwa. Ndio maana katika Biblia huwezi kukuta wimbo wa kumsifu Paulo, wa kumsifu Yohana wala wa kumsifu Musa, isipokuwa shetani akaingiza, utasikia sasa nyimbo za kumsifu Mama Maria na wanamwabudu kabisa. Siku moja nikiwa ninafundisha nikasikia katoto kamoja kanaimba kanasema, Bikira Maria alimwendea shetani akamnyang'anya ufunguo. Hey, ni jambo la ajabu kidogo, lakini unisikie wewe ambaye Mungu amekufanya uwe hai hata sasa, ni yamkini usikie ujumbe huu ubadilike haraka. Mwanadamu yoyote hatakiwi kuabudiwa. Tumejifunza sana katika masomo yaliyotangulia. Subscribe channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, halafu fuatilia masomo yote toka tulikotoka hata hapo. Naamini utakuwa umejengwa na Roho Mtakatifu atakuwepo kulingana na shauku yako kukusaidia. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, usipumbazwe.
Usipumbazwe, hao ni wale walioamuru Konstantino wakaingia. Baada ya hapo wakaingiza sanamu na miungu yao. Kwa sasa hivi miungu ya kipagani inaabudiwa kwa kivuli cha Yesu, kivuli cha Mama Maria, kivuli cha Yusufu na watu wengine wanaopatikana kwenye Biblia, lakini si kweli. Wa Mkristo, Yohana 4:22, ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaposema kweli, maana yake ni neno la Mungu, yani kwa kadri hili neno la Mungu linavyosema. Sasa hili neno la Mungu, kwa mfano ukifungua Wakorinto wa pili 6:16 anasema, je, hekalu la Mungu lina mapatano gani na sanamu? Maanake hekalu tulisema ni na tafsiri mbili, mwili wa Mkristo. Kwa hiyo mwili wa Mkristo hautaki kuvishwa sanamu yoyote, hata kama yule wamedanganywa ni ya Yesu au ya Maria, hauna mapatano na sanamu. Halafu tafsiri ya pili ya hekalu ni jengo ambalo Wayahudi au Wakristo wanamwabudu Mungu wao. Kwa hiyo hata jengo ili ujue hapa ni Wakristo wa kweli wanaoabudu, alama yako ya kwanza wewe ambaye pengine ulikuwa si Mkristo hapo kwanza, ujue alama yako ya kwanza iwe ni kwamba hawajavaa sanamu mikononi mwao, shingoni mwao, wala jengo lao la ibada halina sanamu hata moja. Asikwambie mtu kuabudu sanamu ya Yesu sio kosa. Yesu sio sanamu, ni matusi makubwa. Kasome Warumi sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 21 na kuendelea. Kwa hiyo hayo yaliingia kwa sababu ya upotovu na shetani, ndio kazi ya shetani hiyo. Kwa hiyo nawe kama utanaswa kwenye kongo la adui, utanaswa katika huo katika hiyo imani potofu, basi wewe jidanganye ni Mkristo, lakini ni mateka wa jehanamu na utakwenda kuishia jehanamu ya moto. Nisikufariji, hakuna anayepiga goti mbele ya sanamu anaingia mbinguni hata mmoja. Kasoma hata Ufunuo sura 21 ule mstari wa 8, Ufunuo 21 mstari wa 27. Hakuna, au Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 19, Wakorinto wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 18. Ameeleza vizuri, hakuna anayepiga goti mbele ya sanamu. Asikwambia mtu hizi ukimwabudu sanamu hii ndio sifa zimemfikia Mungu. Mungu hana ushirikiano na sanamu na amekataa, hataki ashirikishwe na sanamu. Kasome Isaya 42 mstari wake wa 8. Mjinga, endelea kupambania ujinga, lakini usifikiri utajitetea mimi kwa sababu ya viongozi wa dini, la hasha. Ndio maana Isaya 9:16 anasema walioongoza watu hao ndio waliowapoteza, nao walioongozwa wamenajisika na hawataonewa huruma siku ile. Ndio Yesu akasema, akatafsiri hiyo sentence vizuri, akasema kipofu akikubali kuongozwa na kipofu wote wataishia shimoni, sio shimo la takataka walilolizoea, ni jehanamu ya moto. Nikukaribisha sana katika somo letu. Ni Mwalimu Chris Deogratias, channel inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Na sasa tunaendelea na somo refu kidogo. Bwana ametupa ujumbe wa siku za mwisho, lakini ujue mpango mkakati wa kuzimu ulioletwa duniani kuteka dunia, ili wanadamu wote wasio na maarifa ya kimungu, wasio na akili za kumcha Mungu wayafanye hayo mambo wakijua ni fashion, ni mitindo, wakiona ni vitu tu vya kawaida, ili baada ya maisha yao waende wakachomwe moto. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wa walimu, ili tuweze kwenda kwa pamoja. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wetu. Tuko sasa, tupe macho rohoni na masikio rohoni, tukasikie, tukajifunze, na mambo hayo ukayaandike kwa kalamu za chuma katika mioyo yetu. Zaidi ya yote ukatupe kuyaelewa na kuyaishi. Ninamwombea hata yule ambaye bado yuko kwenye vifungo vya mambo haya, Roho Mtakatifu ukamfundishe zaidi ya sauti ya mwalimu atakayosikia. Roho Mtakatifu kaendelea kusema toka ndani ya moyo wake. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi kwako. Amen. Mambo ni mengi, lakini leo tunaangalia mbinu ya 14 ambayo kuzimu hutumia sana kuteka dunia. Elewa wazi, karibu asilimia, kwa makadirio asilimia 98 ya wanadamu walioko duniani wanaishi chini ya yule mwovu. Manake ni nini? Wanakwenda kuchomwa moto. Asilimia 98 ya makanisa unayoona leo wanashangilia habari za wokovu, yote asilimia karibia 98 yanafanya shughuli zake chini ya mwovu. Kwa hata watu wake asilimia 98 hawaingii mbinguni. Ni watu wachache sana wanaoingia mbinguni. Sasa somo hili limeletwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu ili tuangalie tuliko, tuone nini ambacho tunatakiwa tufanye, yamkini tusiende kuangukia mahali pabaya kama wengine waliotangulia, na wao ni afadhali kwa sababu hawakuwa na maarifa. Lakini wewe na mimi uliyesikia alafu baada ya hapo kashupaza shingo, nafikiri adhabu yako itakuwa kubwa. Maana Marko, Injili inasema katika kitabu cha Marko na zile Injili inasema anayejua njia au anayejua haki jinsi ya kutenda mbele za Mungu Asifanye, basi huyu ataadhibiwa zaidi, lakini yule ambaye hakujua ataadhibiwa kidogo. Ndio maana katika ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston Adamu Mbaya aliona magereza, wale waliofanya dhambi fulani wako kwenye gereza lao, dhambi fulani wako kwenye gereza lao, na ndivyo hivyo jinsi itakavyokuwa. Na hata ukisoma Mithali pia anasema aiachaye njia ana adhabu kali. Kwa hiyo kumbe tutatofautiana adhabu kulingana na makosa, lakini huku hatutofautishi dhambi, kwa sababu dhambi zozote yoyote itakupelekea kwenye mateso. Kwa hiyo usitofautishe dhambi, bali jitenge na uovu kwa kadiri unavyoweza na kwa kupiga hatua ili kuweza kuwa sahihi sawa sawa na neno la Mungu. Unaposema neno la Mungu ni hili, anasema Mungu anasema kama wewe ni Mkristo maana yake unaabudu sawa sawa na hili neno. Neno la Mungu linasema usiabudu sanamu, maana yake wewe hautaabudu sanamu. Usifanye uasherati, yani kijana, usifanye ngono kabla ya kuolewa au kabla ya kuoa, kabla ya ndoa. Sio ndoa zile za kwenye dini kwamba mnaanza uasherati alafu mnaenda kufunga ndoa uzeeni. Wapendwa, Adam na Eva walipewa tangazo la kuishi kama mume kabla ya kuanza kuishi. Asije mtu akakudanganya. Biblia inasema asije mtu akakuchukua mateka kwa elimu yake ya bure. Hivi vitu vingine shetani ameviteka, kwa hiyo vinaleta mambo ya kishetani. Kwa hiyo wewe usipokuwa na akili binafsi ukategemea dini yako, umekwenda na maji. Naomba nikusii sana, ni injili ya mwisho, injili ya nyakati za mwisho. Kwa hiyo mwenye sikio na asikie. Wa kuweka pamba masikioni, weka pamba masikioni. Iko siku utaitoa kwa ncha ya sindano. Leo tunaangalia mbinu ya 13 kama sio 14 ambayo kuzimu inaitumia na imeteka mabilioni ya watu na inaenda nao jehanamu pasipo wao kujua. Hii mbinu tunasema ni kauli. Kuzimu imeleta kauli, kauli zake za kuzimu imezileta duniani ili wanadamu wajinga wazifanyie kazi, yani waishi sawasawa na hizo kauli, ili baada ya maisha yao wakatupwe jehanamu milele. Kauli hizi zinaonekana kuwa na utata kidogo, yani wanatoa kauli ambayo inaonekana mtu mwenye akili ameitunga, ili kuzimu iwe inakuwa na maana na hata duniani pia inakuwa na maana. Kwa mfano, ukienda kwenye taifa, kwa mfano taifa fulani hivi magharibi, wanasema in God we trust. Ni kweli kwamba unaweza ukafikiri hawa jamaa wanamwamini Mungu, lakini wameandika pale in God we trust. Lakini nenda kaangalia hata kwenye dola yao moja, utakuta pale wameandika maneno ya kumsifu Lucifer. Ni sawa sana baadhi ya watu, si watu maarufu, akifanya jambo fulani anafanya ishara. Mwingine akifunga goli anaonesha juu, lakini baada ya kuonesha juu anaziba jicho moja, maana ana specify ni Mungu yupi. Shetani naye pia anapatikana mbingu ya pili. Mbingu ya pili, yani mbingu hii ya kwanza tukigawa mbingu katika mbingu kuu tatu, kama wale wana physics wanavyogawa anga kwenye sehemu tatu au hata saba, inategemea na unagawagawaje. Lakini mbingu ya kwanza ni hii tunayoikalia, ambayo hii ya kawaida kabisa. Lakini mbingu ya pili, hii ya kwanza ya mahusiano, ile ya pili ni ile ambayo ni makao pia ya Lucifer. Achana na kuzimu alikofungwa kwa minyororo, kwa ni roho, ana uwezo kufanya makazi pia maeneo mengine na mapepo. Halafu mbingu ya tatu ndio tunaweza kusema ni mbingu ya Mungu, lakini tunaweza kusema pia ni mbingu ya saba, kwa sababu 3 na 7 ni namba za ukamilifu. Kwa hiyo vitu inakuwa na maana katika hizo nani zote mbili. Kwa hiyo hawa anaonesha hivi juu, unaweza ukadhani ni Mungu, lakini baadaye anaziba jicho moja na kujulisha ni Mungu gani anayemshukuru. Kwa hiyo usione ukadhani, kila kitu kina maana. Kama Biblia inavyosema, hakuna sauti isiyo na maana duniani, vivyo hivyo hakuna alama isiyo na maana duniani. Kwa hiyo wale wanaandika kwa mafumbo, anasema ukikubali, usipokubali kuliwa huwezi kuna. Kwa hiyo ni kauli fulani hivi anaweza akazitetea kama nilimaanisha hivi na kweli akakuleta kwenye maana kweli, lakini pia zinaweza zikatafsiriwa kwa namna nyingine. Wao wanajiona wenye akili kwenye ulimwengu ule wa giza. Kwa mfano ni huo, wanasema in God we trust, lakini ukiwafuatilia sasa hata kwenye dola yao moja ndio pesa walizoanza kuzitumia miaka ya mwanzoni, wakati wanatengeneza hata katiba na kuandika yale maneno, wameonyesha maneno ya kumshukuru Lucifer, sio Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo unaweza ukajua ni Mungu yupi, kwa sababu Mungu ni dhana pana, ni kitu chochote ambacho wanadamu wanakiabudu. Ndio maana hata wale wanaoingia kwenye vyama vya mwabudu shetani hawamuiti shetani, hawamuiti shetani, wanamuita Mungu, wanamuita mfalme, wanamuita Baba. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa Kwa hiyo Mungu ni dhana pana. Ndio maana ukienda kwa Wahindu ukiuliza Mungu, anasema yuko mmoja anaitwa nani, watakutajia jina lake, lakini sio Jehova, sio aliumba mbingu na nchi. Ukienda kwa hawa anakuambia ni Mungu anaitwa Allah. Hawa watakwambia ni Mungu ni mmoja anaitwa Krishna. Hawa ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo usikanganywe. Hata hiyo kauli yenyewe kusema Mungu ni mmoja tu, na yenyewe pia ni moja kati ya kauli za kuzimu. Kwa hiyo kauli za kuzimu ziko nyingi sana na zimeletwa ili kuwakanganya wanadamu. Kwa usipokuwa makini mwanadamu, ukizifanyia kazi hizi kauli utaenda kuchomwa moto. Mfano wa hizo kauli, kauli ya kwanza ndio hiyo tumesema, anasema Mungu ni mmoja. Mungu sio mmoja. Mungu sio mmoja. Ukienda kwa Buddha na Mungu wake ana jina lake. Ukienda kwa Wachina wana Mungu wao ana jina lake, na yeye ana kanuni zao na wao wanaziita, wanaziishi. Ukienda kwa Muislamu naye ana Mungu wake anaitwa Allah. Fuatilia Allah ni nani? Maana changamoto kidogo kwa Waislamu, Allah kama Waislamu wanasema Uislamu ulianza enzi za Mtume, lakini kabla ya Mtume wao wanasema Makureishi wanahesabu kama makafiri, lakini wale Mungu wao aliitwa Allah, na wao ibada za hija na nyingine zote zilikuwepo kama kawaida, hata ile alfajiri. Kwa hiyo lichofika kubadilisha labda tu hija, wao walikuwa wanahiji namna mbaya zaidi, basi hapa wamerekebisha kidogo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapo, fuatilia. Lakini ukiuliza hawa watakwambia ni Mungu wetu sisi anaitwa, anakutajia jina. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kauli zinazuga watu. Watu wengine wanaondoka huko kwenye dini, anaenda kuolewa tu upande wa pili kirahisi. Asa, lakini haina shida, Mungu si yule yule. Mungu sio mmoja. Mungu si yule yule. Ndio maana kwenye sala zao wanasema uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Hivi ni vizazi viwili tofauti. Uzao wa Ismail na uzao wa Isa. Japo Ismail bado vinasaba havidalilishi sana, lakini hebu twende hivyo kwamba uzao wa Ismail na uzao wa Isaka ni vitu viwili tofauti. Ndio maana hawawezi kukaa pamoja. Adui amewafarakanisha, japo Mungu ni mmoja, walitakiwa wajue wangekuwa warafiki, lakini kwa kuwa adui amewafarakanisha, kila mmoja anang'ang'ana, anajua Mungu aliye naye ndio sahihi na ni Mungu wawili tofauti. Kauli nyingine, kwa hiyo Mungu sio mmoja, miungu ni wengi sana, wengi mno. Karibia kila makabila wana miungu yao. Hata wale Makureishi walikuwa na masanamu mengi na miungu mingi, lakini Mungu mkubwa ndio ana nani? Sawa na hao wengine anasema Mungu jua. Walikuwa na miungu mingi, ni Mungu jua ndio aliyopewa, hii inaita Sunday, Jumapili ndio ilikuwa mkubwa. Kwa hiyo miungu walikuwa ni wengi sana, ila Mungu ni mmoja, Mungu wa kweli ni mmoja, lakini sio kama sisi tulivyomzoea. Kwa hiyo hiyo ni kauli mojawapo yenye utata ambayo imepoteza watu wengi sana. Watu wamehama tena kutoka labda kwenye mwanga kidogo wameenda gizani kabisa, wakijifariji Mungu si mmoja tu. Hapana, Mungu sio mmoja. Ndio maana Mungu toka mwanzo, kwa mfano kwenye masuala ya ndoa, aliweka mipaka. Hakutaka watu wanaomwabudu yeye wachangamane na watu wanaoabudu Mungu mwingine. Kwa leo usijifanyie tu mwepesi. Tena wengi ni wale watu wa dini ambao wamejitungia sala yao, wanasema uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Wenyewe ni rahisi tu, utakuta amebadilisha. Ameenda kesho mtoto akiuliza anaitwa nani, yeye mwenyewe ana jina zuri, anaitwa Rehema, si Neema na nani, lakini mtoto wake ukiangalia tayari ana jina la uzao wa Ishmaeli. Ni vitu vingine tofauti. Kwa hiyo kauli ya kusema Mungu ni mmoja tu, wote tunamwabudu Mungu huyo huyo, hapana. Hatumwabudu Mungu mmoja. Hatumwabudu Mungu mmoja. Mungu angekuwa mmoja asingeruhusu wengine kule eti ya moto na baridi ni sawa alafu kwa zuia. Hao wengine kule wawe na hivi na huyu si mmoja. Ni miungu tofauti. Kauli nyingine ya pili ambayo imeletwa duniani toka kuzimu, na nimeona hata mwenyewe katika kukua kwangu kwenye dini yangu niliyoipenda sana, hii kauli hata mimi mwenyewe iliniathiri kwa kiasi kikubwa. Inasema hivi, anasema Mungu mwenyewe anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hii ni kauli utawakuta sana kwa wale Wakristo wa dini. Yaani anaishi maisha ya kawaida yale ya nje na kanuni za Mungu. Yaani wewe unaweza kuona sio mlevi, sio mzinzi, lakini kitendo cha kupiga goti mbele ya sanamu tu, wewe ni mbaya kuliko mtu asiyeabudu. Kwa hiyo hautembei katika njia za Mungu. Kwa hiyo mchawi akitaka kuloga na kuloga, anafanya nini? Anafanya na haribu. Ndio maana wengi ni wateja wa waganga, wengi sana. Kwa hiyo kauli hii wanasema Mungu anasema ujisaidie na yeye atakusaidia. Imeenda shetani ametumia na amewanasa hao watu kwenye mambo yafuatayo. Moja, wengi sana kwa kuwa Unajua, ukiwa na imani ya kweli moyoni mwako, Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, huna haja ya kuogopa. Umepokea roho si wa hofu. Ndio maana nasema wenye haki ni majasiri kama simba, ila wasio na haki wanakimbia hata wasipokimbizwa na mtu. Bundi akitua juu ya nyumba tu asubuhi anatoka anaenda kwenye banda, anachagua kama ni mbuzi aliyonona anapeleka kwa wakala wa shetani akaguliwe. Ndio hawa sasa. Kwa hiyo wengi hiyo kauli wao wanaitafsiri kwamba kama umepatwa na jambo lolote, nenda tu kwa waganga wa kienyeji, yani katika hali ya kuhangaika kujisaidia kwenyewe, hangaika uwezavyo. Alafu kishahangaika ukirudi tena kwenye afya, Mungu ataendelea kuambatana na wewe. Kumbe kauli ya uongo, sio kweli. Mungu hachangamani, yani hasaidiwi kazi na mganga. Tulijifunza katika masomo yaliyotangulia, mganga yote wa kienyeji ni wakala wa shetani. Na nikamwambia kama umekulia mazingira ya kijijini, unafahamu historia ya waganga, au umetoka kwenye ukoo ambao kuna mganga wa kienyeji, tutakubaliana na wewe na mimi kwamba hamna mganga aliyeingia kwenye uganga wa kienyeji kwa hiari. Yaani umemaliza form 4 kwa sana, nataka kazi yangu niwe mganga wa kienyeji. Nimemaliza form 6, umemaliza chuo kikuu, mfano nasema nimemaliza degree, naenda kuwa mganga. Ni wachache, wengi wameingia kwa kulazimishwa. Yaani aliumwa sana, majini yakapanda, akasema sisi ni mizimu ya mababu zenu, tunataka huyu awe mganga, akikataa atakufa. Kwa hiyo kwa kuwa familia yako walikuwa hawana namna ya kukusaidia, basi wakasema jamani, ili asife huyu ndugu yetu tumwambie akubali. Na wengi ndio wamekuwa kwa namna wamekubali uganga kwa namna. Ndio maana ukikuta mganga na maisha mazuri ni wachache sana. Kwa nini? Anakwambia anaweka matangazo mtaani kwamba anagawa utajiri na nini, alafu yeye mwenyewe anaishi maisha magumu sana. Wengine wanakuwa matajiri wa utajiri wa shetani ule wa bandia, wanauza matani, yeye analala kwenye ngozi. Hawana maisha mazuri kwa sababu ile kazi hawajaingia kwa hiari, na shetani hana huruma na binadamu. Yaani hata umtumikie kwa kiasi gani, bado siku ya mwisho, kama tu ng'ombe, mbuzi, kuku, hata anamsaidia binadamu kuwika, kumuonesha jamani kumekucha na nini, lakini siku binadamu amechoshwa kula matembele, hata kumbuka wema wa jogoo, kisu kitamkabili jogoo kama kawaida. Ndivyo hivyo alivyo shetani. Mtumikie kwa uaminifu. Mwingine anajiita sio ni nani nani, unajifanya mwana wa pekee. Wewe mtumikie shetani, lakini elewa kunguru ni kunguru. Hata ukimleta nyumbani kumfuga, siku moja atarudi mahali pake. Utajua huyu ni kunguru. Ndivyo alivyo na chui vile vile. Fuga ugeuke kuwa paka, atabaki. Kuna siku tu ataonesha uchui wake. Ndivyo utaelewa somo letu vizuri. Kwa hiyo shetani hana wema. Ndio maana wanawatumikisha waganga. Angalia ni wachawi. Tena siku hizi angalau wale wachawi wale wa kuvaa suti, labda wale wachawi wa zamani, unaenda kwa mtu unamjambia na nini, anakubeba wewe ndani mwake unamlimisha, lakini unakuta bunda la hela marufuku. Ndio wengi wamekuwa tuna maisha magumu. Kwa hiyo shetani hana huruma, yani hakupi, anakuingiza umtumikie, lakini hakufaidishi kwa chochote. Ni afadhali na Mungu utamtumikia kesho, angalau atakuheshimisha. Baada ya hapa maisha haya ukimaliza vizuri, ameandaa mahali pazuri na taji kwa ajili ya waliomtumikia, lakini sio huyu bwana. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya. Kwa hiyo wengi wametumia hilo kauli ya upotofu kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kufanya mazindiko ya mashamba, mazindiko ya biashara. Hana nguvu ya maombi. Imani yake ukiwa na imani ya kweli, Roho Mtakatifu atakuthibitishia. Kwa hiyo anafanya biashara, najua kabisa mimi imani yangu mimi nitasala sala gani hapa. Chuma ulete ataiba kama kawaida. Sasa nafanyaje? Anaenda kwa mganga kuchukua zindiko. Yeye anasema, wakimwambia anasema, Mungu mwenyewe amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Haya, anajenga nyumba, hata ingia kabla ya kuleta kufanya kazi ya kufanya ushirikina, atamwaga ndumba. Ukimuuliza anasema, wewe Mungu mwenyewe amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Wapendwa, neno la Mungu hakuna mahali Mungu amesema ujisaidie na yeye atakusaidia, la hasha. Hakuna. Hiyo ni Biblia labda ya kuzimu. Biblia ya kweli hii ambayo tunaitumia Wakristo, hakuna andiko. Labda mwenzetu uliwahi kupata hilo andiko, comments ziko wazi, unaweza ukatutajia pale labda ni kitabu gani, lakini hakuna andiko lolote ambalo Mungu amewahi kutamka au kunukuu kupitia watumishi wake kusema mwanadamu ujisaidie na mimi ndio nitakusaidia. Amesema bisheni nami nitawafungulia. Bisheni, yani ulizeni kwake, tafuteni haja zenu kwake, alafu yeye awajibu. Sio jisaidieni wenyewe kupitia waganga, kupitia mila zenu, kupitia matambiko, kupitia ibada za mizimu. Halafu baada ya hapo ukirudi kwenye afya njema ndio Mungu ataanza, Sio kwamba Mungu yeye anashindwa kwenye udhaifu, la hasha. Sio kwamba ukiwa kwenye magonjwa Mungu anashindwa kuonekana kwako, nenda kwa shetani kwanza alafu urudi uendelee kumwabudu. Hapana. Paulo anasema niwapo dhaifu ndipo nitiwapo nguvu. Yaani akili yako inapofikia mwisho, Mungu ndio anaanzia hapo, ili ufike mahali usije ukafikiri ni kwa akili zako, ili ujue kwamba kwa akili zangu kwa kweli nilikuwa sijui, ila ni Mungu aliyetenda. Uimbe useme wewe Mungu ni Ebeneza. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo hiyo kauli ya kusema Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia, kwa kweli ndugu zangu Wakristo wa dini haipo na ni kauli ya kuzimu. Naomba wewe ambao uliwahi kuifanyia kazi, tubu. Sio kutubu kidini. Unarudia na tubu na kuiamini Injili. Injili ni habari njema kuhusiana na uokovu wa Yesu Kristo. Mpokee Yesu ili usamehewe dhambi, uhesabiwe haki bure. Dini yako haitakusaidia mpendwa. Naomba nizungumze sana. Dini haitakusaidia tena. Dini yako ndio imekuongoza kwenye dhambi. Mungu amekataza usiombee marehemu. Dini inakwambia imekupangia na tarehe ya kuombea wafu, halafu nafikiri na kuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Dini yako Mungu alichoma mpaka watoto walioko tumboni mwa mama zao kwa ajili ya kufuta kizazi cha ushoga. Leo Mungu, dini yako inakwambia haina shida leo hata madhabahuni ruksa. Hapana. Hapana. Ichunguze vizuri. Musa aliambiwa una nini mkononi? Akasema fimbo. Akasema ibwage chini vizuri. Akaibwaga chini akaona inageuka kuwa nyoka. Kwa hiyo na wewe hata Wakorintho tunasema jijaribuni wenyewe. Ziangalieni mko katika imani au la. Jijaribu, ijaribu imani yako leo. Uone kama iko sawa sawa na neno la Mungu au ni unapotezwa na wale walio wanajua kweli watu wa dini, ila wameapa kutohubiri ukweli. Kwa hiyo hakuna kauli Mungu hataki wewe una Mungu anataka uwe naye kila mahali, katika dhiki, katika shida, katika furaha, uwe na yeye. Ndio kanuni ya Mungu wetu. Kwa hiyo ni kauli ya kuzimu. Naomba kama uliwahi kuifanyia kazi, tubu. Unaanzia wapi? Comments ziko wazi. Kupitia comments tutapeana namba za simu, tutawasiliana nje ya mtandao. Mungu akusaidie, Mungu akupe macho ya rohoni. Yesu Kristo akusaidie popote ulipo. Kauli ya tatu ambayo imeingizwa duniani kwa ujanja na watu wengi wanaifanyia kazi bila kujua. Kauli hii inasema hakuna aliye mtakatifu duniani. Hakuna aliye mtakatifu duniani. Au mwingine akaimba wimbo akasema hakuna aliye msafi. Hii kauli ni sawa na nyingine imeenda kwa wanafunzi, anasema hesabu, kwa mfano Tanzania anasema hesabu ni ugonjwa wa taifa. Hii kauli imeletwa duniani ili kuwapumbaza wanadamu. Yaani mwanadamu akifanya dhambi ajifariji kwamba wote ni wazambi tu kama mimi, mimi sio wa kwanza, hakuna aliye msafi, wote tuna dhambi bwana. Hii ndio kauli jinsi ilivyo. Ni sawa sana mwanafunzi sasa, wamefeli wengi hesabu wamepata F, kwa hiyo naye anajifariji. Akasema si msiba wengi haumi. Nani kakuambia? Wakati wa Musa mapigo yale ya Farao, kila nyumba kulikuwa na msiba wa mzaliwa wa kwanza. Unafikiri waligeuza wakaweka nani, wakacheza kama ni sherehe kwamba msiba wa wengi ni sherehe? Haumi. Kuna mzazi aliyenyamaza alipoenda kwa jirani akasikia wamefiwa na upande wa jirani wa kushoto, wa kaskazini, kusini, magharibi, wote wamefiwa, akafarijika, akapaka mafuta usoni, akaweka, akaandika 4 kwamba kwa tumefiwa wengi, kwa hiyo hamna shida. Jiulizeni, wengi pengine umewahi kufiwa na mtu wako wa jirani sana. Jaribu tu, pengine wakati wa msiba wako nyumba ya jirani kulikuwa na msiba, mlifarijiana kwa sababu kila nyumba tunafiwa, Mliona iko sawa, mlipata amani sababu tumefiwa wengi. Mpendwa, kauli hii nayo pia ni kauli ya kuzimu. Usije ukaifanyia kazi ikakumeza, yani ukaishi ndani ya hiyo kauli, utaenda kusaga meno siku hiyo utatoa, kwa sababu kuzimu ni mahali pakavu. Soma kitabu cha Amos, ni mahali pa giza. Kiwi, anasema giza lake ni kama vile kiwi jinsi ilivyo. Utalia, machozi yako ndiyo yatakuwa maji siku hiyo. Kwa hiyo utatoa ulimi, labda niseme kiasi cha kufika kiunoni, ili upate kulamba chozi linalotoka katika jicho lako, ndio maji yako ya kunywa kipindi hicho. Kumbuka hata kwenye mfano wa yule tajiri na maskini Lazaro, unaweza ukapata picha kwa mbali. Hiyo nayo ni kauli ya kuzimu. Kanuni ya Mungu ni hivi, tena imezuka sana kwenye dini, na mimi binafsi nilipo kwenye dini yangu niliwahoji sana wale viongozi wangu. Nikasema sasa kama hamna mtakatifu, kwa nini yule tunamuita baba mtakatifu?
Sema kwa sababu ile na nini na nini. Sababu unajua ukiwa Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo, kwa kweli hata ukipewa majibu ya kitoto unakubaliana nayo kwa sababu una akili za nini? Za kitoto. Lakini unapokuwa mtu mzima unafikiri mambo kiutu uzima, kwa hiyo mtu hawezi kukupa majibu ya kitoto kwa swali la kiutu uzima. Kwa hiyo nalifundishwa, naliamini majibu ya kitoto kwa sababu nalikuwa mtoto kiroho na hata kimwili pia. Lakini sasa kwa sehemu nimejifunza kweli ya Kristo. Biblia inazungumza hivi, inasema wapo watakatifu duniani na inataka sisi sote tuwe watakatifu kama Mungu jinsi alivyo. Tuliwahi kusoma katika masomo yaliyotangulia Zaburi ya 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendeza, ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo Biblia inakubali ya kwamba duniani wako watakatifu, hao ndio walio bora kwa sababu bado wako vitani. Wale wengine akina Isaya angalau sasa hivi wamepumzika. Kwa hiyo wewe na mimi ambao tunapambana huku duniani na majaribu ya kila siku, siku hizi yako mengi, ndio wanasema kwa kuwa ikiwa umeshinda wewe ni bora zaidi kwa sababu bado uko vitani na bado ni mwaminifu. Lakini wenye dini naliambiwa hakuna mtakatifu duniani. Lengo ni nini? Nikiwa nafanya dhambi nisione shida sana. Yaani nisijione mtu wa ajabu nimefanya dhambi, nijifariji kwamba sio mimi tu, hamna aliye mtakatifu, wote tuna dhambi. Kwa hiyo pengine Mungu atatusamehe kwa sababu sisi tukiwa wengi wote tuna dhambi, Mungu itamlazimu yeye mwenyewe tuafanyeje? Atusamehe. Hai. Nani mkulima mazao alienda shambani, mazao yote akauza, akaamua tu kuyasamehe, akabeba yote kupeleka tu ghalani kwa sababu ionekane naye amevuna. Hamna. Na Mungu hatasamehe hata kama dunia nzima ikahalalisha dhambi kama mnavyoona sasa hivi. Dunia nzima inahalalisha dhambi. Mungu neno lake halibadiliki. Na ameandika katika Ibrania anasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Alichokiamuru ndicho atakachokihukumu. Nyie muhalalishiane dhambi kwamba ushoga si shida, ulevi si shida, kuabudu mizimu si shida, wanawake kujipamba kiyezebeli sio tatizo, lakini neno la Mungu limesimama pale pale, na Mungu atahukumu kwa haki kwa kadiri ya neno ambalo amelileta kwetu. Kwa mwenye akili, mwenye sikio sikia. Wewe uliweka pamba masikioni, endelea kushupaza shimo. Iko siku utaelewa hili neno, lakini utakuwa umechelewa, utakuwa hauna namna ya kuweza kurekebisha lolote. Hata Isaya alipotengeneza mashtaka kwa Mungu, kwa Wayahudi kwamba wameua, wameacha njia za kweli, wameua manabii, nimebaki peke yangu na mimi wananitafuta waniue. Bwana uniruhusu nife. Akamwambia ni kweli, lakini bado nimejisazia masalia. Kwa hiyo ni kweli katikati ya waovu, hata ukianza jamani, hawa vijana siku hizi wadangaji kwenye ndoa, bado wako walio waaminifu. Wanaume wote ni wadanganyifu kwenye ndoa, bado wako waaminifu hata kama ni wawili. Wanawake wote ni wadangaji tu siku hizi, bado wako waaminifu. Mabinti wote wanatafuta hela tu siku hizi, hamna mapenzi ya kweli siku kwenye ndoa na nini. Watu wote wanachiti, wanadanganya, wako waaminifu hata kama ni wawili, ni hao Mungu atajivunia hao. Kwa hii kauli imeletwa duniani kwa ajili ya kudhoofisha, kama yule mwanafunzi ameambiwa ugonjwa Martha ni ugonjwa wa taifa. Kwa hiyo hajishughulishi. Na hapa wanasema hamna mtakatifu, kwa hiyo watu hawajishughulishi kupambana kuwa watakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na mtumishi Paulo anatusisitiza, anaandika waraka kwa mtumishi kwa mtoto wake wa kiroho, anamwambia kufanya mazoezi Timotheo na Tito, anamwambia kufanya mazoezi ya mwili kwa faa sana kwa ajili ya kujenga mwili, lakini kufanya mazoezi ya kuwa mtawa ni kuna faida sana hapa duniani, lakini na mbinguni pia. Kwa hiyo hata utakatifu natakiwa kuufanyia mazoezi. Wewe ni muongo sana. Hata mtu akikuuliza simu hii ni ya nani, hali ni ya kwako, nadanganya. Basi anza kufanya mazoezi. Tulisema katika somo lililotangulia, wewe ni mchoyo sana. Mtoto wa jirani tu akija kula chakula nyumbani kwako, yani unaumia, unaumia sana. Anza kufanya mazoezi basi. Tafuta hata chakula ambacho hata mtu akila huumii sana. Pika, ita watoto wa majirani wawili wale, kesho tena wawili, kesho kutwa weka chakula unachokipenda sana. Hivyo hivyo. Siku nyingine chakula chako mwenyewe mpe mtoto. Ukiumia nenda kwenye maombi, mwambie Mungu, sitaki roho ya chuki, sitaki roho ya uchoyo ikaniachie, maana umesema wingi wa uzima wa mtu wako katika wingi wa mali alizonazo, wingi wa vitu alivyonavyo. Ni hii roho iniachie, sitaki. Mwambie shetani, ondoa hii roho ndani yangu, utakaa vizuri. Hali kadhalika mlevi, umeshindwa kujizuia, epuka, anza hatua ya kwanza, epuka kuwa na marafiki walevi, epuka kwenda kwenye vijiwe, epuka kuzitazama bia. Biblia inasema usiangalie nini pombe mpaka mvinyo mpaka imekuwa nyekundu.
Wewe ni mdhaifu kwa wanawake. Binti ametembea nusu uchi, wanawake wanaovaa suruali wote wako uchi. Amevaa suruali, unamkazia, unamkodolea macho, unamsindikiza, unamsindikiza. Yaani kama ni dhaifu, shona nani ya mbao, miwani ya mbao. Vaa kufuli. Wewe si mdhaifu. Yusufu alikimbia. Wewe mimi nakemea. Kuna dhambi nyingine unatakiwa kuchomoka. Yusufu ana kiroho alikuwa vizuri, lakini akaona hapa sio penyewe. Hapa ni watoto wa Kiswahili wanasema kuchapa raba. Kuna dhambi ambayo unaweza ukaingia kwenye maombi, lakini kuna mazingira, dhambi umeshaingia kwenye mazingira, inabidi uondoke kwenye hayo mazingira hata kwa kukimbia. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo na wewe uliyedanganywa kwamba hakuna mtakatifu duniani, lakini umeambiwa kuna mtu mmoja anaitwa mtakatifu, elewa wazi ya kwamba ni uongo wa dunia. Biblia inatutaka, hata ukisoma Waefeso sura ile ya 6, anasema Yesu alipoondoka aliteka mateka, akaweka vipawa kwa wanadamu, wengine wafanya kuwa walimu, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine mitume na manabii, ili wamjenge Mkristo ili mpaka afike kiwango cha utimilifu wa Kristo. Kwa hivyo hata mimi nilivyo bado sijafika, yani bado nikitoka hapa naenda kujifunza zaidi, kuingia kwenye maombi. Ninatamani kama jana nilimwahidi mtu, niliazima hela mtu, nimwambia nitarudishia jioni, jioni nimepita sijarudisha, ni muongo tayari. Kwa hiyo ninatamani hata ahadi zangu nizitimize kama nilivyoahidi. Yani hicho kiwango hicho, ufike mahali wewe una hasira, fanya mazoezi ya hasira. Ndivyo hicho ambacho anazungumza Kristo. Kwa hiyo nataka tufike, ndio moja kati ya sababu zinazomchelewesha Yesu Kristo. Ni sababu kubwa ni mbili. Moja, kuna watu ambao majina yao kwenye kitabu cha uzima lakini bado wanachapa dhambi mtaani, hawajafikiwa na Injili. Hawa inapohubiriwa Injili wana Roho Mtakatifu wanapokuamini haraka sana wanaamini na wanampokea Yesu Kristo. Yamkini kama wewe unanisikiliza hapa na baada ya hili somo utakuta bado haya maneno niliyozungumza, utaona tena kama vile kuna mtu anarudia, huyo ni Roho Mtakatifu na anakuambia okoka, tubu dhambi yako, tubu dhambi yako. Asiye na nafasi kutubu ni shetani peke yake na wale malaika walioasi. Mwanadamu una nafasi ya kutubu. Kwa ukiona hicho kitu, rudi hata kwa njia ya comment, tutafutane, tupeane mawasiliano, ukampokee Yesu, usishupaze shingo. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunatakiwa tufike. Kwa hiyo elewa kwamba Bwana ananitaka niwe mtakatifu. Utakatifu sio dini, sio kutishe amri za kanisa lako, la hasha. Utakatifu ni kuishi sawa sana hili neno. Nasema usizini, haujazini. Usiibe, usiibe. Usiabudu sanamu, haujaabudu sanamu. Hata kama wewe ni mwema lakini unapiga goti mbele ya sanamu, wewe ni muasi mbele za Mungu, ni mbaya kuliko mtu asiyeabudu. Tulitoa mfano katika somo lile la kimbia ibada ya sanamu. Tukasema wewe chukulia wewe ni mzazi, una watoto wako wawili umewasomesha kwa gharama, umefanya kila ambacho wazazi wanafanya, lakini siku ya mahafali mtoto wako labda yuko chuo kikuu kule kuna wazungu, kuna Waarabu na nini, ameona wazazi wa wenzake ni wa matawi ya juu, wewe uko kijijini miguu yako imepasuka pasuka, watu wa wapi wanaita Makenya. We ni kafupi, ni keusi na nini, huwezi kupaka yale manani ya Yezebeli, kujipodoa huwezi. Kwa hiyo anaona ukienda pale utamwaibisha. Akaamua kwenda kule Kariakoo kuchukua kamdoli na kukaleta pale kukapodoa, anawaambia wenzake, na kumbe ukumbini anawaambia jamani, huyu ndio mamangu aliyenizaa, aliyenilea na kunisomesha, tule na tunywe tukimshangilia na kumpongeza. Wewe uko pembeni, ni adhabu gani utakayompa huyo mtoto? Ni mbaya sana. Lakini vile vile una watoto wawili, watoto wako wote wamesoma na umesikia hata redioni kwamba ndio labda ni wana nafasi, yani kwa kweli pesa kwao sio shida, lakini wamekusahau, hawatumii hata pesa ya kununua chumvi hawakutumii. Lakini asubuhi ukiamka kwenye simu yako nakuta mmoja anakutukana matusi kama magani, wewe ungechelewa ningekuzaa. Lakini mwingine yuko kimya kabisa, kimya kabisa. Kati ya hao watoto wawili wote hawakusaidi lolote, lakini yupi ambaye anakuudhi zaidi? Wewe utakuwa na majibu. Ndivyo hivyo alivyo mtu ambaye amekulia poli kwa poli, haliabudu kabisa, na mtu ambaye anaenda kupiga goti mbele ya sanamu. Kwa kweli wewe unayepiga goti mbele ya sanamu umedanganya, ni sanamu ya Yesu, ni sanamu ya Maria. Mbele za Mungu una hatia kubwa kuliko hata mtu yule poli kwa poli. Sisemi watu wasiabudu, ila ninasema asiyeabudu sanamu na anayeabudu sanamu, anayeabudu sanamu wale wanaosoma sekondari wanasema atachomwa kule moto ambao tunasema ni blue flame, nani luminous flame. Adhabu yake ni kubwa mbele za Mungu. Musa wakati Haruni na wenzake wamefanya sanamu, anarudi kwenye Kutoka sura ya 32, anasema Bwana, watu hawa wamefanya dhambi kuu, dhambi kuu. Hamna jambo Mungu anachukia kama kumwona mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, aliyempendelea kuliko viumbe wote aliowaumba, akampa akili, utashi, roho ya utambuzi, akaacha kumwabudu yeye na anaenda kupiga goti mbele ya kinyago.
Ameandika katika Ezekieli 18, ole wake mtu yule anayeinulia macho vinyago. Unasema Yesu tunakuabudu, Yesu amekuwa kinyago. Yesu kwa kiwango gani unamtukana Yesu? Sema ninamning'iniza Yesu shingoni. La hasha. Hizo wameingiza watu wa dini kumkashifu Yesu. Sio Mkristo wewe, adhabu yako ni kubwa mbinguni. Heri yule mtu ambaye sasa naye si heri, kwa sababu unachotakiwa unatakiwa kumwamini Yesu Kristo na kumkiri Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kubatizwa kama yeye. Yeye hakubatizwa kwa sababu ya kuondoa dhambi. Watu wamedanganya tunabatiza watoto kwa ajili ya kuondoa. Ubatizo wenyewe bila imani ya anayebatizwa, bila toba, hauondoi dhambi. Hauondoi dhambi. Kwa hiyo waliobatizwa wakiwa watoto wachanga, elewa dhambi yako iko pale pale. Alafu haujabatizwa kwa sababu Biblia Mungu akiagiza jambo hivi halafu ukalifanya vingine mbele zake ni sawa, haujafanya. Haujafanya. Kwa mfano, maana anasema mwanamke ameambiwa asivae suruali. Mwanamke ukivaa suruali tafsiri yake maana yake haujavaa. Wayahudi kunao ilikuwa ni wanawe mpaka humu. Wanafunzi wa Yesu waliponao mwisho humu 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 humu, Wayahudi wakamwambia Yesu, waonye wanafunzi wako wanakula bila kunawa. Leo ukienda Zanzibar kwa mwanamke kuvaa maana yake ni kujitanda uso wake. Kujitanda uso wake kama Wayahudi walivyovaa na leo Waislamu wanavyovaa. Kwa hiyo mwanamke akienda kichwa wazi kama hivi mimi nilivyo, wanakwambia he, Mswahili katujia uchi. Wanakwambia yuko uchi. Yuko uchi. Kwa hiyo kwa Zanzibar tafsiri ya mwanamke kuvaa mwili mzima umefunika, asisahau kichwa. Akiacha kichwa wazi tu hajavaa. Ndio tafsiri ya Zanzibar. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa Mungu akikwambia akiambia jambo lake ubatizo wake ni huo, ukabatizwa kwa ubatizo mwingine, haujabatizwa. Kwa hiyo usijione eti tumebatizwa kwa ubatizo mmoja. Ule ubatizo wa kuzimu alafu unakuingiza mbinguni, la hasha. Yesu katika Mathayo 21:25 anasema kuna batizo za aina mbili, ubatizo uliotoka mbinguni na ubatizo uliotungwa na wanadamu. Sasa wanadamu sio mwanzilishi wa mambo. Yaani mwanadamu ili afanye jambo aidha amefunuliwa kutoka mbinguni au kwa Mungu wa gizani, yani shetani. Kwa ubatizo uliotungwa na wanadamu, kwa lugha nyingine ni ubatizo uliotoka kuzimu. Tulifundisha katika somo la ubatizo. Ubatizo wote nje ya huu uliopatikana kwenye Mathayo sura ya 3, ambao ukisoma pale Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza vizuri, anasema alitokea Yohana akawahubiria watu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili mtu abatizwe lazima kwanza asikie Injili alafu aiamini. Jambo la pili atubu, na akawaambia tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukiendelea mstari wa 5 anasema ndipo walipomwendea Yerusalemu yote kando katika mto Jordan, naye akawabatiza huku akiendelea kutubu dhambi zao. Kwa mtu aliyebatizwa bila kuamini, bila kutubu, tena akabatizwa kwa ule ubatizo. Ubatizo wa tafsiri nyingine ni kuzika. Sijui kama kuzika mnaweza mkasema mmeenda kuzika kama mmemchimba tu kakaburi kadogo futi 2 alafu mtu mkono huko nje mkasema eti tumezika. Yaani ni wehu, ni wenda wazimu. Kwa hiyo ubatizo ni kuzikwa. Kwa hiyo tafsiri ni kuzamishwa kwenye maji. Ndio maana hata nasema wale watu watu wote wa Israeli walibatizwa chini, yani ni ubatizo wa Musa, yani waliingia kwenye bahari, bahari iliwameza. Yaani maji yalikuwa juu yao, yalitengwa safu mbili. Ila wale Wayahudi, wale wa jeshi la Farao wenyewe kwa kweli walibatizwa ubatizo wa kikatili, yani walizamishwa kabisa. Hawakuonekana tena kama neno la mtumishi wa Mungu Musa alivyosema, hawa mnaowaona hamtawaona tena. Kwa hiyo ubatizo wa kweli ni ule wa kubatizwa ukiwa katika umri wa kutambua jema na baya, unasikia Injili, uikaiamini Injili na kumwamini Yesu Kristo, kumkiri kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo utubu dhambi. Baada ya kutubu dhambi ndipo ubatizwe. Lakini ukibatizwa kama haya mengine hujafanya, ubatizo hauondoi dhambi. Alafu ubatizo, tafsiri nyingine ukisoma waraka wa Petro anasema ni jibu la dhamiri safi. Yaani baada ya mimi kuisikia Injili ya Yesu, kujitambua kwamba nina mapungufu, kujitambua kwamba ninamhitaji Yesu, ninahitaji, nimekosea, ninatubu, ninampokea huyo Yesu, ndipo sasa naenda kufunga agano na huyo Yesu kwamba sitarudi tena kwenye mambo yangu ya mila, mambo yangu ya dhambi tena. Nimeshakusikia wewe hautaki michepuko, nimekusikia wewe habari zako hutaki niende tena kwenye singeli, hautaki tena niwe mlevi, hautaki tena niwe mwizi. Kwa hiyo nimekubaliana. Kwa hiyo kuonesha ninakubali, ninafunga agano kwa kubatiza, kwa kubatizwa kwa jina lako Yesu. Sio ule wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sio ule wa kikombe, sio ule wa kwenye visima ambao shetani ameupenyeza hata kwenye makanisa ya wokovu, sio huo. Kama ubatizo kwenye ubatizo wa kisima cha kusakafia, kimbia rudi. Kama mchungaji wako atakata hilo kanisa bado ameng'ang'ania, kimbia, jiponye nafsi yako.
Usife na tai shingoni. Mungu akupe macho rohoni, Bwana akupe hekima na ufahamu ili uweze kuelewa somo letu na uweze kulifanyia kazi ili usiangamie kwa kukosa maarifa. Kwa nihitimishe somo letu, natamani lisizidi saa, kwa tutahitimisha na nikuombe usubscribe channel yetu. Tutaendelea na hizi kauli nyingine, ziko kama 10. Kwa tumejifunza hizo kauli 4, kauli 3 ambazo kuzimu imezileta duniani mahususi kwa ajili ya kuupoteza ulimwengu, ili wasio na maarifa wajue ni kauli tu za kawaida, wazifanyie kazi ili wakachomwe moto, kwa sababu wanapozifanyia kazi tu tayari wanafanya dhambi, wanamwasi Mungu, kwa hawataingia mbinguni hata kama wanajiita ni Wakristo, hata kama unasema umeokoka, lakini unaishi kulingana na hizi kauli za kuzimu, hautaingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ukiziishi unanajisika, na hakuna kitu najisi kitakachoingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Mwalimu Chris Deogratias nikukaribisha sana katika chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Karibu sana usubscribe, lakini nikuombe kama somo letu limejenga, limekubadilisha toka hatua hata hatua, ninaamini una ndugu, una rafiki, una jamaa, una jirani, una mtu unayefanya naye kazi, una mtu ambaye mnashare mambo kadha wa kadha, basi usione aibu kushare naye video hii. Utakuwa umehubiri pamoja na sisi, na yeyote aliyefanya kazi ya Kristo kwa uaminifu sawa sawa na yeye alivyoagiza, sio kubatiza watu kwenye visima, sio kubatiza watu kwenye kikombe. Wewe utaenda kuambulia, adhabu yako ni kubwa. Anasema wale wake mtu amkoseshaye mdogo wa hawa anayeniamini, wewe unamkosesha, unaenda kumbatiza kwenye visima, unaenda kumwagilia maji utosini, wewe adhabu yako ni kubwa sana, wala nisikupepeze macho. Adhabu yako ni kubwa, na unajua, wengi wanajua, lakini wengine wametumwa moja kwa moja na adui, na wengine wamefungwa tu na imani za madhehebu yao. Lakini kweli ya Mungu ndio itakayosimama, na Mungu atahukumu kwa haki. Aiachaye njia, ajuaye mapenzi ya Bwana wake, naye asiyafanye, ataadhibiwa vikali zaidi. Ndivyo itakavyokuwa. Wewe uliyejua kweli ya Mungu ukaikwepesha. Wako wachungaji wanajua kabisa mwanamke kujipamba hata kama amesema ameokoka kuna mzuia asiingie mbinguni. Kuvaa suruali kuna mzuia asiingie mbinguni, lakini wameruhusu. Wanaogopa, sema wewe ukihubiri kweli wanaondoka, fungu la 10 litakuwa kidogo. Tafadhali pokea fungu la 10, lakini jipange. Mmoja akaimba akasema jipange sawa sawa na ule moto wa jehanamu. Kule nafikiri kule hakuna maandalizi. Kule hakuna kujipanga kule. Huwezi kuzoea shida, wanasema Waswahili. Ndivyo itakavyokuwa kulia na kusaga meno. Mungu akupe neema, Mungu akupe hekima na ufahamu. Mambo haya tuliyojifunza leo matatu, kauli hizi kwamba Mungu ni yule yule, tumwabudu Mungu mmoja tu. Mimi simpokei Yesu, Mungu ni yule yule tu. La hasha. Ingekuwa Mungu ni mmoja, ungekuta watu wote wa dini zote wangekuwa na desturi moja. Lakini miungu ni wengi sana. Ndio maana hawa wanaruhusiwa kuendelea na ulevi na ushoga, si shida. Mungu wao ameruhusu, ila sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu wao anasema haina shida kwenye mahekalu yenu, wekeni tu sanamu. Ni Mungu wao ameruhusu. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi anasema la hasha, hekalu lake halipatani na sanamu. Kwa hiyo Mungu si mmoja, usije mtu akakupumbaza. Ndio maana ukiuliza Wachina watakwambia Mungu wao si anaitwa Mao. Aliwako si rais, aliwaambia mambo ya kipuzi, wakamwamini yeye. Ukienda kwa hawa watakutajia jina la Mungu wao. Lakini ukiuliza jamani Mungu ni wangapi? Atakwambia Mungu ni mmoja tu. Na wako na msimamo, wewe usituambie habari za miungu watatu na nini. Mungu ni mmoja tu. Ni kweli Mungu ni mmoja, ni kauli tu shetani ameleta ili akisema Mungu ni wangapi watu wataanza kusema kumbe nyinyi na ni wengine. Akisema Mungu ni mmoja watu wanakubaliana wanaenda. Kauli ya pili tunasema Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hiyo kauli imeruhusu watu wengi sana kuteleza na kwenda gizani, kwenda kwa shetani. Binti amekaa hajaolewa anaenda kufanya uzinzi na ukahaba, apate mtoto anasema Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Aenda kwa waganga kutafuta mwanaume. La hasha. Hakuna hilo neno, hakuna hilo neno kwenye kati ya maneno yaliyowahi kutoka katika kinywa cha Mungu ambayo yamerekodiwa kwenye kitabu kinaitwa Biblia. Hilo neno, hilo andiko halipo. Ukiwa unalo basi unaweza tukashare kupitia comments na mimi nipate kujifunza na wewe mwalimu wangu. Jambo la tatu nasema hakuna aliye mtakatifu duniani. Hii ni kauli ya kuzimu imeletwa ili kuwafariji watu wasifanye bidii kutafuta utakatifu. Na mmoja nikamkuta kwenye YouTube anawadanganya watu wake kwamba hakuna hukumu ya jehanamu. Nimewasihi sana wale watu waliokuwa yule chini ya yule mkuu kwamba huyo sio mtumishi wa Mungu. Yohana 4:3-34 Yesu anasema Kumjua huyu ni mtumishi wa Mungu, dalili yake ya kwanza atakufundisha kweli yote, yani atakufundisha sawa sawa na neno la Mungu. Ukiona mtumishi anakufundisha kinyume na hili neno la Mungu, ujue huyo sio mtumishi wa Mungu. Mungu ni dhana pana, hata shetani naye kwa watu wake anaitwa Mungu. Kwa hiyo huyo ni mtumishi wa shetani, ila tu huyo amekuzuga anaitwa mtumishi wa Mungu. Yani huyo Mungu ameweka fumbo, ni Mungu yupi? Ili wewe upate kukanganyika, ujue ni Mungu huyu mmoja. Mungu anataka tuwe watakatifu na jitahidi. Paulo anatuagiza tuwe watakatifu kama tujitahidi tuwe watakatifu kama vile kufanya mazoezi. Umekwama sehemu fulani, anza kufanya mazoezi kutoka kwenye hiyo dhambi ili uwe mkamilifu. Angalia, orodhesha madhaifu yako yote. Wewe ni mchoyo, andika. Wewe ni mtukanaji, andika. Alafu ingia kwenye maombi, anza kujitenga na roho. Kila dhambi na roho nyuma yake. Yaani ukiona mtu ni mlevi, jue pepo wa ulevi yuko ndani yake. Kwa hiyo ajitenge na pepo la ulevi. Ukiona mtu ni mwasherati, mzinzi, ujue roho ya uzinzi iko ndani yake. Akijitenga na hiyo roho ni mtu safi. Ukiona mtu ni mwizi, wengine wote saa 8 za usiku amelala unaogopa. Niliwahi kupita mabomu ya Mbagala nalipuka, watu wanakimbia counter, wanaacha mabunda yale, lakini vibaka wanaingiza mikono, wanakimbia ndio wanahangaika, wanaingia duka hilo, wanabeba TV, wanaondoka. Nikasema wale ni akina nani? Akasema wale ni vibaka. Basi ujue ile roho iko ndani yake. Ikimuondoka na kuwa mtu wa kawaida, na yeye angeanza kukimbia kuogopa mabomu, lakini yuko kazini pale, shetani anataka anamtumikisha bila huruma, japo usalama hamna, lakini bado aendelee kufanya kazi. Uliza wachawi, nilikuwa na babu yangu mmoja mchawi hajakamilishwa, kwa sababu anamwambia mama yangu, baba, kama nataka kuachia uchawi usikubali, uchawi ni mateso, tuna mateso sisi kama wafungwa tu, lakini hawawezi kuacha kwa sababu walikuwa hamna namna kipindi kile. Lakini wewe leo pengine ni mchawi, tunaweza tukashare kupitia comments. Bwana atakufungua katika vifungo ambavyo shetani amekufunga kwa miaka mingi. Bwana, niombe tena, pengine una ushuhuda mzuri, tunazo shuhuda pia chache, lakini una wewe ushuhuda wa kweli ambao unalijenga kanisa leo hii. Naomba ukupitia comments tuwasiliane, tujue wapi upo, tuone namna ya kuweza kufikia ili tupate nawe utakuwa umehubiri ushuhuda nao unajenga, na watu wengi wamebadilishwa kupitia shuhuda. Kwa hiyo kokote uliko tuwasiliane kupitia comments ikiwa una ushuhuda, sio story ya kutunga na hadithi za Bunuwasi, la hasha, ni maisha yako halisi. Ikiwa Mungu amekutendea jambo, basi unao jambo la kusema mbele ya kanisa linalojenga kanisa, basi tuwasiliane kokote uliko, tujue jinsi ya kuweza kurekodi na uweze kubadilisha watu watakaosikia. Mungu akubariki. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia masomo mazuri yanayoletwa katika channel yetu, lakini nikuombe radhi kama unapenda mizaha, comedy na nini, kuna wachungaji wachekeshaji na nyewe ni mpango mwingine wa kuzimu, sio channel hii. Kuna channel ambazo unaweza kusikiliza vituko na nini, vichekesho ziko hizo, lakini hii ni kwa ajili ya kuleta siri za ufalme wa mbinguni. Ni ujumbe mmoja kati ya jumbe za nyakati za mwisho zinahubiriwa katika chaneli hii. Kwa kama unapenda kujifunza habari za ufalme wa mbinguni, unapenda kutengeneza, basi mmoja kati ya waenda mbinguni, ni kusihi sana usiache kabla ya kusubscribe channel hii na kushare kwa watu wengi uwezavyo, ili habari hizi usizisikilize peke yako. Watu wengine wakaleta kauli wakasema kitu kizuri usile peke yako. Kabila moja kusini wanasema kitu kizuri alichokupa Mungu usimnyime mwingine. Japo nayo ni kauli ya kuzimu, wao wanatumia ati kusema kama ni binti Mungu amekupa maumbile ya kike, basi mwanaume akija kukushawishi usimbanie, usiwe nani kwake. Ni vitu fulani hivi vya ajabu sana, lakini katika somo hili tutajifunza na ujue kabisa huu ni ujinga umetoka kuzimu, sio kitu cha kawaida. Yani haiwezekani tu kauli fulani ikasambaa kizazi kizima, kila mtu anajua, ujue ni nguvu ya kuzimu inafanya hiyo kazi. We jaribu hata kutunga wimbo wako tu, peleka hata kwenye vyombo vya habari na nini, utasikia watu wanaimba mitaani. Lakini aliye kwa shetani akileta wimbo wake leo, dunia nzima umeshaukali, hadi watoto wadogo wanauimba. Ndio jinsi ilivyo. Kwa ukiona kauli inaenda na vizazi vyote, kizazi vyote, sio mwagilia moyo, sio na nini, ujue ni kauli imetoka kuzimu na ina makusudi. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe mwenye hekima, usiishi kwa kufuata kawaida ya dunia hii, usiishi kwa kufuata kauli za dunia hii, usiishi kwa kufuata sikukuu za dunia hii. Ukiona sikukuu sio Krismasi, sio nini, dunia nzima, sio Valentine Day, dunia nzima wanaipapalikia. Funga break kwa kufanya tu sherehe ni ya kuzimu tayari. Vitu vyote vya kuzimu huwa vinavuviwa na vinafanyiwa dunia nzima. Jambo la kimungu sasa hivi shetani amefanya vita, havifikiki. Ndio maana hata kanisa unaweza ukafika mahali kanisa la kweli, uliza kanisa fulani mtaa mzima au hata katikati ya mji, watu hawajui. Jamani, kanisa hapa kwa mfano kanisa la Wasabato paliko wapi? Hawajui.
Jamani, kanisa labda la fulani hawajui, lakini uliza klabu mpaka katoto kadogo kanajua. Shetani anafanya vita sana kumzuia mwanadamu asije katenda yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini anamfungulia mlango mpana kwenye mambo yake ili wengi wayafanye yawe cheap, ili wakachomwe moto pamoja naye. Bwana akupe macho rohoni, Bwana akupe masikio rohoni, ukasikia na kuelewa hili somo. Ninakuombea Roho Mtakatifu akakufundishe zaidi na zaidi zaidi ya haya, hata nitakapofika kabla sijafika kwenye ujumbe mwingine, Bwana wewe ameshakupa na zile kauli nyingine na ameshakufundisha. Mimi niwe kama tu nakuja tu kukuhakikishia ni Bwana aliyekufundisha na hakukufundisha tofauti. Ni mwanadamu mwenzio, nikuletee ujumbe ili tuweze kuelewana, usije ukafikiri ni unaota ndoto. La hasha. Bwana akubariki, Bwana akuhifadhi hai. Ikiwa ulikamatwa katika masomo yetu tumepita, sasa tuko kwenye mkakati wa 13 kama sio 14. Kwa kwenye ile mikakati mingine yote, pengine shetani alikunasa mahali kwenye mkakati mmoja wapo, basi usione aibu kushare. Share pamoja nasi kupitia comments, tutapeana namba za simu, tutawasiliana nje, yani ni ya public, ili tuweze kupeana maarifa nini tufanye ili siku ile tusije tukaanguka mahali pabaya pamoja na Ibilisi. Bwana kuhifadhi hai, Bwana kuinue, Bwana kutetee, Bwana kutoe katika kifungo cha utumwa wa Ibilisi. Popote ulipofanya kwa kutokujua, Bwana akusamehe. Bwana likumbuke jina lako, Bwana akukumbuke kokote uliko. Ikiwa unahitaji msaada kutoka ndani ya moyo wako, basi ninaziamuru mbingu zikakutazame na Bwana akukuletee msaada toka patakatifu pake. Bwana akubariki, Bwana akutetee. Shalom, shalom. Subscribe, karibu katika tumalizie hizi siri nyingine ambazo ni nyingi zaidi, na nitatamani zote zipatikane katika video moja ili mambo yasiwe mengi. Bwana akubariki, Bwana akutetee. Shalom, shalom.